Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Wamachinga, pasipo kulisahau gazeti la Raia Mwema pamoja na gazeti la Majira, gazeti la Tanzania Yetu, sambamba kabisa na ile gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na muona Kennedy Msonda sambamba na Stefano Zizi Kiufunguo, na habari hii inasema unaiomba unaiachia mashabiki wampa Gamondi meseji kuhusu Hafiz Konkoni leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku, mchezo wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africa katika msimu mpya wa mwaka 2023-24 katika ligi kuu Tanzania bara utaenda kuchezwa ambako Young Africa anashuka dimbani akiwa mwenyeji wa mchezo katika uwanja wa Azam Complex kuweza kumkaribisha KMC wakusanya kodi katika jiji la Kinondoni. Ukurasa 6 wa kurasa 7 na gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Moses Phiri, Jean Baleke wapewa siku 4 pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Moses Phiri na Jean Baleke wapewa siku 4 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 6 na kurasa 12 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii, Manchester United kuweza kukipiga na Luton majira ya saa 4 kamili za usiku Stamford Bridge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora United aibu hii tungeikwepa. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal ya moto ugenini, huku robo fainali ya RBA wakali tupu na gofu wakiwasha Lugaro. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Simon Msuva, na habari hii inasema Simba Sport Club na Yanga Africa vita vikali saini ya Msuva. Simba Sport Club na Yanga Africa vita vikali katika saini ya Msuva, milioni 750 zitazawekwa mezani kuweza kusema ndio dau ambalo analitaka kuweza kuhakikisha kwamba basi moja kwa moja anaweza kwenda kwenye ile timu ambayo itaweka milioni 750 mezani kwenda kukipiga katika timu hizo mbili. Kurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi kupeleka moto wakafu KMC. Gamondi kuipelekea moto wakafu KMC leo hii majira ya saa 1 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na Greenwood amtemwa Manchester United. Greenwood atemwa pale kuna kikosi cha Manchester United. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Moses Phiri, sambamba kabisa na kocha mkuu wa kikosi hicho Robertinho Vieira. Na habari hii inasema Phiri aamua kuvunja ukimya Simba. Moses Phiri aamua kuweza kuvunja ukimya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba Sport Club inacheza soka linalotaka Robertinho. Simba Sport Club inacheza soka linalolitaka Robertinho afunguke. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mudathir Yahya kuingia kikosi cha kwanza Yanga Afrika. Mudathir Yahya kuingia katika kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Yanga Afrika, huku benki ya NMB ya dhamini CRDB Trophy 2023 ya milioni 30. Benki ya NMB ya dhamini CDF ya Trophy 2023 milioni 30. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbivu mbivu za Msuva kuweza kujulikana wapi anaenda. Simba na Yanga wote tunaambiwa wapo mezani na wameweza kuweka dau kuweza kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Simon Msuva katika msimu huu wa mwaka 2023-24, huku shilingi milioni 750 zikitajwa kama dau ambalo yeye analitaka kwa timu ambayo ipo tayari kuweza kumpa, basi moja kwa moja ataenda kutoa huduma yake katika hiyo timu ambayo itaenda kuweka hilo dau. Katika kurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi hiki cha KMC pamoja sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha Yanga yupo Doumbia hapa, lakini pia kwa mbali namuona Hafiz Konkoni, mchezaji wa kikosi hiki cha Yanga Afrika. Na habari inasema Singida Big Stars yaambulia suluhu kwa Prison Elite. Singida Big Stars yaambulia suluhu ya Prison pale kunako uwanja wa Elite. Ni katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Singida Big Stars walimalizeti hawa waliweza kuhakikisha kwamba mpaka dakika 90 kipenga cha mwamuzi wameweza kutoka sare ya 0-0 na kikosi hiki cha Singida cha Tanzania Prison kutokea kule jijini Mbeya katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana. Na hatima beki Mamadou Doumbia ndani ya Yanga bado haijaeleweka. Katika kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Manchester Man City kukosa mechi mbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Kocha wa Man City kukosa mechi mbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa mgongo. Kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Kramo azungumzia Simba baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Kramo azua gumzo ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya kushindwa kucheza tangu asajiliwe. Kunako ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hafiz Konkoni ashusha pressure ya Yanga Sport Club katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars, lakini pia wapo sambamba na kikosi cha Tanzania Prison katika mchezo hapo jana ambako dakika 90 za kipenga cha mwamuzi zinapulizwa Tanzania Prison 0 na Singida Big Stars ambaye ni mwenyeji wa mchezo 0. Na habari hii inasema Yanga yaanza kutetea mataji, Yanga Sport Club yaanza kutetea mataji, Simba waitupia mpira bodi ya ligi, Simba Sport Club waitupia mpira bodi ya ligi, huku Papi Kocha Ajiunga na bendi ya Town Classic. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida ya kunwa nyumbani, Singida ya banwa nyumbani. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Heri kocha mpya under 20 ya Ufaransa. Ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kennedy Msonda, mchezaji wa kikosi cha Young Africa, na habari hii inasema kazi ipo Yanga na KMC hesabu kali. Kazi ipo Yanga Sport Club dhidi ya KMC, hesabu kali zapigwa. Ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitayosce sasa ni majembe 24 bara. Kitayosce sasa ina majembe 24 katika ligi kuu Tanzania bara, wasajiliwa lakini pia wasajili rasmi wachezaji wote ambao walikuwa na utata katika kikosi chao. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB mashindano ya CDF Golf Trophy kuanza Septemba 2, huku Odenga ibeba Arsenal EPL na Greenwood agombewa Warabuni Serie A. Katika kurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona waziri wa maji hapa Joyce Lomalisa, lakini pia yupo sambamba na Hafiz Kunkun, mchezaji hatari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Yanga KMC FC mechi za kibabe leo hii Chamazi. Yanga KMC mechi za kibabe leo hii katika uwanja wa Chamazi. Na Gamondi Molan watunishia na misuri. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasichana under 17 kambeni Septemba 5. Wasichana under 17 kuanza kambe Septemba 5. Ukurasa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba na Yanga zagombania na saini ya Msuva, huku ukiambiwa shilingi milioni 750 zikitaja kwa madau la ambalo Simon Msuva ameweza kuliweka mezani. Timu yote ambayo itaenda kufikia basi hilo dau moja kwa moja itaenda kumpata na kuweza kuhakikisha kwamba anaenda kutumikia timu hiyo katika msimu wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa wakiwa sambamba hapa kabisa full kikosi, lakini kwa mbali yupo Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema ligi rasmi yaanza, Yanga hiyo kuweza kuanza mchezo kwanza wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023-24 leo kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya KMC majira ya saa 1 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo wao utaenda kuchezwa. Na gazeti la Sport Uelekeo linaandika tutamaliza nyumbani Azam FC, tutamaliza nyumbani Azam FC. Feitoto afunguka mara baada ya kuweza kupoteza mchezo pale kunako uwanja wa ugenini kule katika michezo hii ya klabu la shirikisho. Na habari hii inasema England bora kombe la dunia 2023, Sospeter Mjema atia mkono ushindi wa Yanga, huku Simbu kuwakilisha nchi Hungary. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jenifer lalamika kupigwa denda hadharani. Jenifer lalamika kupigwa denda hadharani. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Mwananchi kunako siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia sambamba kabisa na rais wa Indonesia ambaye ameweza kuwasili hapa katika nchi ya Tanzania. Na habari hii inasema Tanzania Indonesia kuweza kushirikiana kwenye nishati na madini. Tanzania Indonesia kuweza kushirikiana katika nishati ya madini. Presha ya uchaguzi yaanza kupanda. Presha ya uchaguzi yaanza kupanda katika katiba sheria ya uchaguzi vya moto kwenye mjadala kinaeleza matumaini ya uchaguzi uhuru mwaka 2024-2025. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vita vya MMS RSMA rasi nzito mipango onya, huku waliopanda mbegu mdeki imekula kwao. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima ya bunge Ngorongoro utata, CCM hawajui alipo. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabunifu waibua hoja za mageuzi katika mfumo, huku gazeti la Mwanaspoti likiandika mbivu na mbichi kujulikana katika uwanja wa uchaguzi huko Mbarali. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo ambalo limeweza kuandika habari nyingi, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema upinzani walia demokrasia Kinana wajibu mnapitiliza. Upinzani walia demokrasia Kinana awajibu mnapitiliza. Katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Indonesia zatia saini ushirikiano katika mambo saba. Tanzania na Indonesia zatia saini katika ushirikiano wa mambo saba, huku hitilafu mfumo wa uzalishaji umeme TANESCO yasababisha giza na matumbo joto wadaiwa sugu mfuko wa pembejeo za kilimo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT watoa hofu wananchi, yaja na suluhisho kuhusu swala la dola. Na kesi ya dada bilionea Msuya, mwanafunzi atoa ushahidi alivyopelekwa funguo na asiyemjua. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Kinana ambaye anahusika katika masuala ya CCM, na habari hii inasema Kinana, demokrasia nchini imekuwa kwa kasi kubwa, awataka Watanzania kuweza kutumia uhuru huo kuweza kufuata mipaka yake, huku asema uhuru bila nidhamu ni wendawazimu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yafunguliwa soko jipya la mafuta ya kula nchini Indonesia, huku mhandisi Besta atoa uelekezo utekelezaji miradi ya EPIC plus F. Mhandisi atoa Besta atoa uelekeo uwekezaji na utekelezaji wa miradi ya EPIC plus F. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango awataka ma AS, RS na MACA kuweza kuzingatia maadili. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwana Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwana Habari kunako siku hii ya leo. Kuna habari ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, ambapo kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa kwa mbali namuona baadhi ya watendaji wa serikali, na habari hii inasema TANROADS kubuni mbinu bora ujenzi wa miradi ya barabara. TANROADS kubuni mbinu bora katika ujenzi wa miradi ya barabara, huku Mtendaji mkuu Mhandisi Besta atoa maelekezo katika utekelezaji wa Epic Plus F, huku atembelea ujenzi wa barabara ya Arusha Kiaba Korogwe yenye urefu wa kilomita 453.2. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania ya saini hati 7 za makubaliano sekta tofauti na Indonesia. Kurasa 8 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango ahimiza marasi na marasi kuweza kuweka mazingira ya mazuri ya uwekezaji, huku Kinana ataka mipaka kuzingatiwa katika kutumia demokrasia. Kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia tunaweza mengi na Indonesia. Samia tunaweza mengi na Indonesia, huku ataja mambo matano, mikataba 7 yasainiwa, yatabiriwa biashara, uwekezaji kuongezeka. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango akemea marasi wababe na wanyanyasaji. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kaya 10,000 kuhama Ngorongoro awamu ya pili, huku Kinana aonya uhuru wa maoni bila nidhamu. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika TMA yaadhirisha mvua za El Nino Oktoba, kurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Daktari kutoa ushindi mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Katika ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEC yateua wagombea 38 katika uchaguzi wa Mbalali kata 6. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia akiwa sambamba na Rais wa Indonesia. Na habari hii inasema Rais Samia, Rais Widodo wafungua ukurasa mpya. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana viongozi wanyukana vikali. Kinana viongozi wanyukana vikali ni wa vyama vya siasa na ni kuhusiana na nini kianze katika maboresho ya sheria za uchaguzi na katiba mpya. Kila mmoja atatetea hoja yake. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Askofu Shoo na siri ya KKKT kuwa na imani na Rais Samia, ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UCT Temeke, wadau wajadili namna ya bora ya kuweza kushughulikia, huku Ulega ataja mikakati ya kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula, na NMB yashindikana na Vodacom Google kurahisisha upatikanaji wa simu janja, na migodi mikubwa yenye ubia na serikali yachangia trilioni 1.35 hadi Juni 2023. Ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii imeweza kupewa kipaumbele na kuweza kupewa kichwa ambacho kinasema Tanzania na Indonesia za saini mkataba wa kuweza kushirikiana katika biashara. Tanzania Indonesia za saini mkataba katika kushirikiana kwenye biashara, na msimamo wa Samia watikisa, aondoa hofu wananchi kuweza kuanza kugawa na kukosa imani, huku teki ya pigania na Serikali, bunge na mahakama. KKT ya umma ya puliza. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpya waibuka Ngorongoro, mapya yaibuka Ngorongoro. Mbunge Manuel Shai aliyekamatwa hajulikani alipo, huku adaiwa kushambuliwa na wanahabari, huku adaiwa kushambulia wanahabari wengine 31 wa sota sero. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kikosi kazi, hali ya siasa kujadiliwa, huku wagombea 58 kuwania uchaguzi mdogo kule Mbarali. Ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwama Muungano na Kitendo, sasa mikononi mwangu tuliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ikiwa sambamba kabisa na Rais wa Indonesia, na habari hii inasema Tanzania Indonesia za saini kati ya saba za mikataba ya makubaliano zimo za ulinzi, nishati pamoja na kilimo. Kurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BOT tuna dola za kununua bidhaa kwa miezi 4, huku Kinana uhuru wa kusema upo ila una mipaka yake. Katika kurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ahidi neema kwa wachimbaji wa dhahabu, huku kijana msomi anapiga pesa kiulaini kwa kuweza kufuga ndege. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema ECOWAS yakataa miaka 3 na maajabu ya tango katika kupambana na maradhi. Hifadhi ya Taifa Kitulo bustani ya Mungu. Hifadhi ya Taifa ya Kitulo bustani ya Mungu. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba umekuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa habari zote ambazo zimeweza kujiri kutoka ulimwengu wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.